Bwana akatimuliwa. Wanasema vita vya panzi ni furaha kwa kunguru, kwa sababu ndio muda sahihi kabisa wa kunguru kujipatia chakula kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Tukumbuke kabisa kwamba Engineer Hersi Said alileta matokeo makubwa sana katika klabu ya Young Africa, na kitu kilichowaletea wachezaji muhimu sana kutokana na jicho lake la kuona mbali. Alikuwa na uwezo wa kumtambua mchezaji na kiwango chake na maarifa yake na kuweza kumshawishi aweze kutia wino katika mikataba mbalimbali. Tukumbuke kabisa kwamba Rais Engineer Hersi Said atakumbuka kwa kumshawishi mchezaji Fiston Mayele kutoka Kongo ambaye alikuwa anakipiga katika viwanja vya pale AC Vita na kuweza kutua katika viwanja vya pale Jangwani. Lakini kashfa nzito na utakatishaji wa fedha nyingi sana ndio ambao umeweza kumuondoa na kumfanya aweze kukosa kibarua kabisa kwa masaa ya hivi karibuni. Atakumbukwa kwa yale mambo mazito ambayo aliyasababisha. Nitakwambia ni nini ambacho kimemfanya aweze kutimuliwa katika klabu hii ya Yanga. Tukumbuke kabisa kwamba ubaya wa siku moja unafuta mema yote ambayo ulishawahi kuwafanyia watu. Ndio maana Waswahili wakaenda mbali na kusema kwamba tenda wema nenda zako. Jina langu naitwa Dox Nilan wa Cone Online TV, tunakwambia watch your dreams. Kama ni mara yako ya kwanza, ningekusihi ubonyeze alama subscribe kisha utani on notification. Na kwa kufanya hivyo tutaendelea kuwa hewani pamoja kwa kila habari ambayo itakuwa inaachiliwa mahali hapa. Sasa ngoja niende nikakupe ubuyu ambacho kimetokea pale mitaa ya Jangwani. Na hizi habari zinaweza zikawa ni furaha sana kwa wanasimba kutokana na umahiri wa rais huyu Engineer Hersi Said kuweza kuacha kibarua katika klabu ya Yanga. Na hii inaweza ikawa ni nafasi kwao kuendelea kumvuta pale, hata kumpa ukurugenzi tu wa Simba Sport Club kutokana na umahiri wake wa kuangalia wachezaji na kuweza kuwashawishi ili waweze kutia wino. Na hii fursa wanaweza wakaitumia klabu mbalimbali. Lakini kwa utakatishaji wa shilingi bilioni 6.7 ambazo hazijulikani mpaka sasa hivi ziko wapi, na wazee wameapa kwa nafsi zao ya kwamba watamfunga na kumkamata na kumtia gerezani mpaka fedha hizo aweze kuzirudisha. Tukumbuke kabisa kwamba Yanga Sport Club walitangaza ya kwamba uwanja wao utaanza kujengwa hivi karibuni, na uwanja huo umeshindwa kujengwa. Kumbe nasikia ya kwamba GSM aliachia fedha nyingi sana, karibia bilioni 12 ili ziweze kuanzisha ujengaji wa huo uwanja. Lakini ninavyokuambia hizo fedha zote zimetiwa kibindoni. Hizo fedha zote kuna watu wamezitafuna. Na yeye kama rais inatakiwa awajibishwe kwa namna moja au nyingine, kwa sababu yeye ndiye anayepitisha bajeti ya serikali. Yeye ndiye ambaye anaangalia fedha zote katika klabu. Hivyo hii skendo haijaweza kumwacha salama na kusababisha aweze kutimka na kibarua. Wanaswahili wanasema ya kwamba kimeota nyasi. Watu walienda mbali zaidi na kusema ya kwamba chezea mshahara usichezee kazi, kwa sababu ukichezea mshahara itakuwa kazi kupata kazi. Ndivyo ambavyo naweza nikasema mambo yameharibika. Wameshindwa kukumbuka ya kwamba huyu ndiye alisababisha Yanga wawe mbele kifua mbele kwa kumtwanga Simba mabao 2-1. Na katika miaka yote Yanga amekuwa mbele kwa Simba na kusababisha wamtwange Simba mabao 5-1, kitu ambacho kilikuwa ni aibu na fedheha sana kwa klabu ya Simba. Lakini hiyo yote Yanga wamefunika mpaka Mheshimiwa Engineer Hersi Said aoneshe hizo fedha alikopeleka, mpaka aoneshe hizo fedha ni wapi aliziweka. Ndugu yangu, haya ni mambo makubwa sana ambayo kwa namna moja au nyingine wanasema ya kwamba ndugu akigombana shika jembe ukalime. Ugomvi huu unaweza ukawa ni mkubwa sana, lakini nataka tu nikwambie wewe shabiki wa Simba haukuhusu, kwa sababu huwezi ukajua kama taarifa hizi ni mchezo, ili nyinyi muweze kujikita sana huku na msijikite katika michezo ambayo iko mbele. Tukumbuke kabisa kwamba Simba wana michezo migumu na klabu yao inatakiwa iendelee kuimarishwa zaidi kutokana na mvurugano ambao uliingiliana hapa katikati. Hii ni Cone Online TV, tutaendelea kukujuza. Asante sana.